Vizuri, lakini pia sitaki kumvunja moyo Mwanalengo TV. Nia na dhumuni langu, unajua changamoto sehemu yoyote zipo, kwa sio katika mziki tu, hata maisha ya mwanadamu ya kawaida changamoto zipo.
Tuingie kwenye mziki sasa, mziki wako.
Sasa tunarudi katika mziki. Mziki wangu mimi changamoto ziko nyingi. So mimi ni binti. Haijalishi nzuri, haijalishi mbaya, lakini namshukuru Mungu na mama pamoja na baba walishirikiana wakanitoa binti. Beautiful ambaye navutia na mvuto.
Wewe.
Popote nikipita mtu anatamani iwe mzee, kijana, mtoto ni hivyo.
Ndio. Ndio, kweli kabisa.
Kwa changamoto tujue kabisa ziko nyingi. Lakini pia kikubwa ni wewe mwenyewe tu unajitambuaje, kwa sababu unaweza ukaenda studio una pesa ndogo. Unaenda studio unaambia bwana, mimi nataka nirekodi nyimbo, lakini mwisho wa siku anakuambia narekodi kiasi fulani cha pesa, alafu ile pesa huna.
Du, changamoto.
Sawa? Kwa hiyo kuna mawili, anaweza kukusaidia pasipo kusema chochote, na mwingine anakuambia pesa yako sihitaji, usijali, njoo urekodi, afu mwisho wa siku anakutengenezea mapicha picha ambayo hayaeleweki.
Ah, mapicha picha.
Sawa? Yaani labda hivyo ni negative kwamba kama ni picha basi imeungua.
Maneganega. Mm. Cotton kama pamba.
Kwa hiyo pale shida ndio iko hapo. Mwingine unakuta labda alikuwa hana dhamira kukusaidia, lakini kutokana na muonekano wako akwambia usijali. Yaani wewe kwani shida yako ni kurekodi tu? Mimi na studio, mimi na hichi na kile na kile. Lete pesa tu kiasi fulani na kurekodia. Wakati unafuatilia huenda akakupeleka studio rafiki yake, lakini akifika pale kutokana na jinsi anavyokubalika na anavyopendwa, wewe ukaamini ni kweli ya kwake. Mwisho wa siku unaacha pesa, kesho ukienda mwenzako kashatoka 150, na maanisha baruti.
Mm.
Kwa pesa inakuwa imeli.
Akutelekeza.
Yaani hivyo kitambo sana, alafu hata manyoya hajaacha, useme labda alipitia huko.
Mm. Bwana, kama watu wapo wa design hizi bwana, hebu sio issue bwana. Tusapoti watu wa vijana wenzetu ili mradi wakafika mbali. Hivi kuna issue yote ilishai kutokea inahusiana na rushwa, kwa sababu nyewe mabinti mnapitia hizo changamoto. Kwa upande wako wewe ulishai kuinani kui surprise? Maana vitu vingine vinatokea kama surprise katika maisha hivi, eh? Ulishawahi ku experience kitu kama hicho?
Kimenitokea.
We
Kimenitokea. Na
ilikuwaje? Yani ulikimbia vipi au ndo nani mtego uli nani mazingira?
kikubwa ni kitu kimoja tu labda nizungumze. Unajua kila mtu ana mikakati yake ya maisha na misimamo yake, lakini pia ukijiona kama binti unahitaji kufanya kitu wa aina yeyote yule, sio mimi tu, hata iwe mkubwa mwenzangu lakini anatamani kuingia katika muziki, iwe mdogo anatamani kuingia katika muziki, lakini najua ikiwa mtoto wa kike changamoto ziko nyingi, rushwa ziko nyingi, sio rushwa za pesa tu, hususan kwa wanawake wengi rushwa kubwa zinazodili ni za ngono.
Mm. Mm, mm, mm.
Sizungumzi vibaya, lakini nazungumza ukweli ambao upo mimi umenikuta. Sawa. Kuna sehemu tu nilienda nikaenda kupeleka nyimbo yangu, na kabla ya kupeleka niliwasiliana na huyo mtu mpaka nikamwambia kiasi cha pesa ni shilingi ngapi unahitaji, lakini mwisho wa siku akaniambia hahitaji pesa, atanisaidia kwa sababu yeye pia alikuwa anakaa sehemu hiyo ambako mimi natoka baada ya kujitambulisha. Lakini baada ya kwenda mambo yalikuwa mengi sana. Watu walitambulishwa kwamba mimi ndo shemeji shemeji mle ndani. Haikutosha muda wa kuondoka akaniambia nimsubirie kwamba yeye akitoka na mimi tutafanyaje, tutaenda wote, na aliyakuwa kuna sehemu aliahidi atapitia. Nikaamini akipitia hiyo sehemu atanishusha mimi, nitaondoka zangu na yeye atafanyaje, ataenda zake. Lakini ilikuwa tofauti.
Mm.
Akataka anipeleke sehemu ambayo sio, na sio, yani anipeleke. Alinipeleka sehemu ambayo sio. Na baada ya kufosi sana, mimi nikiwa ni mtoto wa kike najitambua, najielewa, najua kitu gani nafanya kwenye sanaa yangu na nia na dhumuni langu hasa ni kitu gani.
Mm.
Nilikwenda sababu nilikuwa nimekaza mpaka ilifika wakati, kwa sababu na pia siku nilikuwa naumwa meno.
Mm.
Kwa hiyo nikaona sasa ile purukushani ya kwanza kubishana bishana, nikaona sasa, nikamwambia nipeleke unapojisikia. Tukaenda kweli, akafosi baadhi ya vitu, labda ni chakula nipikie, nikampikia, nikampa, lakini mwisho wa siku baada ya akawa anafosi mapenzi. Baada ya kufosi mapenzi katika kikili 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 hapa na pale, akaona ni binti ambaye sieleweki tofauti na muonekano wangu, alisema.
Oh.
Mwisho wa siku aliniambia kitu kimoja.